Swali lingine ambalo Freeman Mbowe aliulizwa leo akiwa anaongea na waandishi wa habari makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni kuhusiana na walinzi watatu makomando ambao alikuwa nao gerezani na sasa wametoka wanaendelea kumlinda. Mwandishi amehoji vipi utiifu wao kwake, na ukiangalia walikuwa ni wanajeshi ambao walikuwa na kiapo na serikali.
Red Brigade ilikuwa ni chombo kizuri sana cha ulinzi na usalama ndani ya chama chetu. Na tulianzisha Red Brigade baada ya kuona jeshi la polisi halitupi ulinzi. Kikawa kitengo kizuri sana cha kusaidia uchaguzi. Alipoingia mwenda zake ndio ambaye alitoa maelekezo kwamba hiki chombo kizuiwe, kwamba unapotaka kumnyonga mtu unaanza kwanza kunyonga walinzi wake. Red Brigade ikapigwa marufuku kisheria. Kwa hiyo tukalazimika kuvunja ile taasisi ya ulinzi. Kwa hiyo bado tuna vijana wetu ambao wanafanya kazi lakini bado hawana ile nafasi rasmi ya kisheria. Sasa mimi nilivyoamua kutafuta walinzi wenye mafunzo na mafunzo ya kikomando, yani sio mchezo, wadogo lakini balaa. Nilijua kwamba nilijua nina hatari kiasi gani ya kupambana na hii dola. Kwa hiyo shida ndio inayotufundisha. Na tutakapopata wengine wengi na viongozi wenzangu nao wanahitaji makomando. Nao si Watanzania wenzetu? Au uongo jamani? Hamtaki makomando nyie? Tutaacha tu kutafuta makomando pale tutakapokuwa na uhakika wa kutokudhuriwa na wasiojulikana. Tutaacha kuwatafuta makomando. Tunawatafuta kwa ajili ya mahitaji, sio kwamba kwa ajili ya anasa ama show. Tunajeruhiwa, tunavunjwa miguu, tunapigwa risasi, tuna nini? Lazima tutafute protection. Kama vyombo vya kutulinda ndio vinavyotushambulia, tunafanyaje sasa? Sasa wale wanaoacha wao mnawafundisha, wanakuwa watu makini, mnawapeleka vitani, wanapigana vita, alafu mnakuja mnawatupa mtaani, hawana ajira. Sisi tutawachukua.